Habari za wakati huu mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu pendwa ya EBY Media. Langu jina na Neema Robert, nipo na mtangazaji mwenzangu.
Naitwa Verona Vicenti.
Kama ilivyo kawaida yetu, kila siku ya Jumapili saa 1:30 usiku tumekuwa tukikuletea kipindi chetu bora kabisa cha ripoti ya leo. Na siku hii ya leo tupo na mwanadada anaitwa Faudhia Nurudini. Karibu sana Faudhia.
Asante sana mtangazaji.
Faudhia, wasikilizaji wapo tayari kusikiliza mkasa wako. Nikukaribishe tena kwa mara nyingine. Karibu sana.
Shukuru.
Okay, ndugu msikilizaji, sina budi kumwachia kijiti hiki mtangazaji mwenzangu Verona Vicenti aweze kuendelea.
Asante sana mtangazaji mwenzangu. Ndugu msikilizaji, tega sikio sasa ili uweze kusikiliza mkasa wa ndugu yetu Faudhia Nurudini ambao tunauanza rasmi siku ya leo.
Okay, Faudhia, unaweza kuanza kutuletea mkasa wako, wasikilizaji wapo tayari kukusikiliza.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Faudhia Nurudini, ni mzalia wa kijiji cha Newala, kwa sasa naishi Dar es Salaam Magomeni Mapipa. Kiukweli mimi nina mkasa ambao umeacha alama kubwa sana katika maisha yangu. Kila nikijitahidi kusahau nashindwa kabisa kwa sababu ya maumivu ambayo yameachwa maishani mwangu. Nakumbuka ilikuwa tarehe 25 mwezi 6 2002 majira ya saa 2:30 usiku, mama yangu aliniagiza mahali kwenda kumchukulia pesa yake ya mchezo kwa kijumbe Mama Nyembo. Sikuwa na namna ya kukataa, niliamua kuanza safari ya kuelekea kwa Mama Nyembo. Wakati nikiwa njiani, ghafla nilivamiwa na watu ambao kiukweli sikuweza kuwatambua. Walinikamata na kunizimba kitambaa kwa nguvu mdomoni pamoja na puani, kisha wakanibeba mzombe mzombe, huku wakiniambia nisisubutu hata kujitingisha, wataniua. Kiukweli ndugu mtangazaji, nilijaribu kupiga kelele ili kuomba msaada, sikufanikiwa kabisa, hata kupanua mdomo wangu kutamka chochote kwa sababu ya vile vitambaa ambavyo nilibanywa mdomoni pamoja na puani. Ghafla nilianza kuishiwa nguvu kabisa, nikaanza kujihisi kupoteza fahamu. Nikiwa katika hali hiyo, nilisikia mmoja wao akiwaambia wenzake, tusimzibe sana puani, tumwachie pumzi kidogo ili asife kabla hatujakamilisha mpango wetu. Hicho ndicho nilichofanikiwa kusikia kwa muda huo. Kisha sikuweza tena kutambua chochote kinachoendelea, maana nilipoteza fahamu zangu kabisa.
Ulipita muda ambao mimi sikutambua chochote, ila nilijikuta nazinduka kuangalia mahali nilipo. Ni kwenye jengo kubwa la kifahari, na mbele yangu nilimuona mwanamke amesimama akinitazama kwa tabasamu ambalo kiukweli hauwezi kumzania kama ni mtu mbaya kwangu. Sasa muda huo akili yangu ilikuwa inamuwaza mama yangu na ujumbe wake alioniagiza kabla sijatekwa. Niliendelea kuchanganyikiwa zaidi baada ya kuona mahali nilipo. Sina namna kabisa ya kutoka eneo hilo, kwa sababu sikuona hata mlango mmoja wa kuingilia wala wa kutokea. Wakati nikiwa naendelea kuwaza hayo yote, nilisikia sauti ya yule mama ikiniambia, "Hongera sana binti kwa kufika hapa bila bughudha." Nilimuuliza, "Kwani wewe ni nani?" Alinijibu, "Naitwa Zubeida." Nilimuuliza, "Kwa nini mmeniteka?" Alinijibu, "Huu sio muda wa kuuliza na maswali. Nimekuleta hapa kwa jambo moja tu. Nataka nikutoe hapa na kukupeleka nyumbani kwangu. Kuna kazi nataka ukaifanye kwa muda wa miezi 2 tu. Endapo utaifanya hiyo kazi kwa usahihi, nitakuacha uwe huru. Ila huo uhuru sio wa wewe kurudi nyumbani." Kisha akaniambia, "Sasa nataka kufahamu, je, upo tayari kufanya kazi yangu?" Mpenzi msikilizaji, nilikaa kimya kwa muda, maana kwanza sikuwa najua hata hiyo kazi anayotaka nikaifanye yule mama. Hivyo kutokana na akili yangu kukubali matokeo ya mimi kuwa mateka. Kiukweli msikilizaji, nilijikuta na kubali tu ili yaishe. Yule mama alicheka sana kisha akaniambia, "Safi." Sasa nikabaki kusubiri ni kazi gani atakayoniambia. Baada ya dakika kadhaa alinisogelea na kunifungua kamba nilizofungwa, kisha akaniambia, "Njoo hapa mezani." Katika lile eneo kulikuwa na meza nzuri, juu yake palikuwa na laptop ndogo na karatasi mbalimbali. Akaniambia, "Kaa hapo, chukua karatasi moja hapo, kisha uisome, halafu usaini huo mkataba." Ndugu msikilizaji, kiukweli sikuwa na hiana, niliamua kusogea kwenye ile meza, nikachukua ile karatasi, nikaanza kuisoma. E bwana kilichoandikwa pale nilijikuta naanza kulia tu bila kupigwa baada ya kusoma. Yes, ndugu msikilizaji, najua ungependa tuendelee, ila muda umetutupa mkono. Kwa leo tutaishia hapo. Tutaendelea tena na sehemu ya tatu ya mkasa huu kutoka kwa ndugu yetu Faudhia Nurudin hapo siku ya kesho. Nikushukuru kwa moyo mkunjufu kabisa msikilizaji wangu ambaye umekuwa nasi tangu mwanzo mwa kipindi hiki.
Hadi sasa hatuna la ziada. Tukutane tena kesho muda kama huu, hapa hapa kwenye chaneli yetu pendwa ya EBY Media TZ, kisima cha burudani. Na kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kufuatilia simulizi hii, basi ni kuombe usubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata habari. Bonyeza alama ya kengele, pia usiache kulike, kushare na kucomment video zetu. Ulikuwa nami mwanahabari wako Verona Vincent. Bye bye.
Je, ni kazi gani ambayo Faudhia atapewa kuifanya na mwanamama Zubeda? Je, Faudhia atakuwa tayari kufanya kazi hiyo? Usikose sehemu ya pili ya mkasa huu wa kuhuzunisha kutoka kwa mwanadada Fauzia, mkazi wa Magomeni Mapipa, Dar es Salaam. Tafadhali subscribe chaneli yetu kama bado haujafanya hivyo, gusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari kila tunapoposti video hizi. Langu ni mwanahabari wako Verona Vicenti, na hii